Hali ya ukame inaendelea kuathiri sekta ya elimu katika maeneo ya Asa, kaunti ya Tana River, huku walimu na wanafunzi wakilazimika kuacha masomo ili kutafuta maji na chakula katika shule ya msingi ya Asa huko Tana Delta. Shule ya bweni imefungwa, mabweni yameachwa peke, kwani watoto wamejiunga na wazazi wao kutoroka makali ya kiangazi ili kutafuta maji na chakula. Shughuli za masomo zimeathirika pakubwa, kwani walimu pia wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 25 kutafuta maji. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Harrison Mwaringa amesema kuwa kuondoka katika makazi yao alfajiri, wao huondoka katika makazi yao alfajiri kutafuta maji, safari ambayo huchukua zaidi ya saa 6. Wakazi wa eneo hilo wanadai kutelekezwa na serikali kuu na ile ya kaunti katika miradi ya maji, kwani hali hiyo imekuwepo kwa muda mrefu.
Mtu akienda kule, kwa mfano mwalimu akienda kule asubuhi, anaweza kuja karibu jioni na amekuja na only 5 liters. Ni ile unachota kwa mchanga, na yale maji si safi na si mazuri.
Maji yamekuwa shida kweli kweli, mpaka imefikia mahali mwalimu anaamka asubuhi saa 9 anaenda kutafuta maji, anarudi saa 1, anaingia darasani saa 2:30, anashinda mpaka saa 11, anaenda tena kutafuta maji 10 lita. Akija ajui apike saa ngapi, arelax saa ngapi, ndio asubuhi aingie darasani saa ngapi.
Serikali ni kutushindikiza, kutuambia lazima watoto waende shule. Watoto waende shule na nini? Watoto wasome na nini? Sisi ng'ombe ndo hizi zinakufa, hatuna mashamba, hatuna mishahara, hatuna nini. Maji yenyewe sisi kunywa hatupati. Tunampeleka mtoto shule na nini?
County government wamenunua rig pale, wameweka tu inakaa hapo kama imewekewa museum. Wasiweke kitu rasilimali ya umma kama imefanyika, kama vile vile ile firefighters imenunuliwa, waweke hiyo rigs wazungushe. Hata wakitaka mchango wetu tutachanga, wao walete hizo rig watoboe maji kila mahali.